Shalom, shalom, shalom. Nawasalimu kwa salamu za sheria. Mko na amani? Mimi niko na amani. That's why nimekuja hapa ili tusemezane. Tusemezane kuhusu neno la Mungu na tujue ukweli, na ukweli utatukomboa. Wakati tumejua ukweli, ukweli unatukomboa. Nitaka tujue Yesu ni nani, kwa sababu kama venye tunajua Yesu alikufa kwa dhambi zetu, na tutakuja kuona andiko ambayo iliko kwa Torati, au ni maneno Mwenyezi Mungu alikuwa anasema face to face with Moses. Akasema hakuna mtu anastahili kukufa kwa dhambi za mwingine. So je, Yesu alikufa kwa dhambi zetu akiwa nani? Hiyo ndo swali. Na topic ni Yesu ni nani? Na Mwenyezi Mungu atatujalia. Wacha tusifanye tu maandiko yetu, tuangalie maandiko yetu, kwa sababu Yesu watu wengi walichanganyikiwa yeye alikuwa nani. Wengine wanasema he is the son of David, wengine wanasema he is the Lion of Judah, wengine wanasema he is the son of God, wengine wanasema ni nabii. Lakini kwa hiyo yote kuna mmoja ama kuna venye Yesu alisema akajitabiri yeye mwenyewe ni nani, na wengine wanasema Yesu ni Mungu. Sasa kuondoa hizo differences zote na tujue Yesu ni nani, tunafaa tufanye nini? Tunafaa tuangalie kitabu, kitabu ituelezee Yesu aseme yeye ni nani, watu waache kumwekelea, kwa sababu Waislamu wanasema Yesu ni nabii, lakini kitabu tutaona venye inasema. Wakristo wanasema, wengi wanasema Yesu ni Mungu, lakini kitabu tutaona venye inasema. Tuanze andiko kwanza, tujue background ya Yesu ilikuwa aje, na tukijua from background tutakuja kuona Yesu ni nani. Kwanza tuangalie kitabu cha Luka, na nitasoma na Kiingereza, lakini tutafafanua tu direct translation. Na unaweza kuwa ukiwa na Bible unaweza jisomea ndo ujue, usiseme ni mimi naweka maneno yangu. Kwanza tujue uhusiano, tukikuja kama tunaweza classify Yesu among the tribes za Israelites. In fact, tutaona mahali hata tunafaa, because he is not the Lion of Judah. Wacha maandiko yatuambie Yesu ni nani. Tuangalie Miriam na tutaangalia Joseph na hiyo mahusiano yao yote na Elizabeth. First of all, tuangalie Luke 1:5. Inasema, when Herod was a king of Judah, there was a Jewish priest named Zachariah. He was a member of priestly order of Abijah, and his wife Elizabeth was from the tribe of priestly line of Aaron. Nimeanza hapo ama nimesoma hapo kwa sababu nataka tu trace Yesu vizuri. Na nataka tu trace Yesu vizuri ni nani. Elizabeth hebu tuone alikuwa kazi ya Miriam. Na tutaangalia andiko. Na kama venye tunajua Joseph hakulalanisha na Mary ndo Yesu apatikane. Najaribu kusema aje ama andiko linasema aje? Hata venye watu wanasemanga ati kuongezea sikio ama kuongezea mkono, Joseph hakufanya hivyo.
Aligoja hadi mtoto azaliwe. Tutaenda the same same Luke 1:36. Luke chapter 1:36 inasema, what more, your relative Elizabeth has become pregnant in her old age. People used to say she was barren, but she has conceived a son and is now 6 months. Sasa tumeona Mariam na Elizabeth mwenye tumeambiwa alikuwa from the tribe of priesthood ya Aaron, na yani Mariam na Elizabeth walikuwa relatives. That means Mariam alikuwa from the tribe of priesthood. Joseph alikuwa from the tribe of Judah. Hebu tuone kama kuna mahali Joseph alichangia Yesu kuzaliwa. Tutauliza andiko. Tuende kitabu cha Mathayo. Ndo tutoe hizi tofauti zinakuja, sijui Yesu ni nabii, Yesu ni nani, Yesu ni Mungu. Sasa ndo na kutoa hizo vitu tunafaa tuangalie maandiko. Tunasoma Matthew na kuna mtu sasa atakimbia, this is the record, yani Matthew 1:1, kuna mtu atakimbia hapo aseme this is the record of ancestors of Jesus the Messiah. Kwanza tunafaa tujue Yesu si Messiah, Yesu ni mwana wa Mungu. Na kwa sababu Messiah ni mtu atazaliwa kwa mwanamke na mwanaume, walalanishe wazae. Tutakuja kuona hiyo andiko. Sasa nataka tu trace kama Yesu kuzaliwa kwake ilikuwa kulalanisha na mwanamke na mwanaume. Inasema aje? Matthew 1:25, 24, sorry. When Joseph woke up, he did as the angel of the Lord commanded and took Mary as his wife. Hapo awali Joseph alikuwa amekataa kuchukua Mary kama bibi yake juu alisikia fununu ako na mimba. Malaika akamkujia na sasa hapo ndo Joseph alikubali. Sikiza venye aliambiwa, but he did not have the sexual relation with her until her son was born. Which son? Ni Jesus. Until Jesus was born. Until her son was born. Nani anaongelewa hapa? Mary ndo anaongelewa. Until her son. Kama huyu mtoto alikuwa Joseph, angeambiwa until his son was born, kama alikuwa amelalanisha. Lakini hapa tumeambiwa until her son was born. And Joseph named him Jesus. Ama kwa Kihibrania ni Yehoshua ama Yeshua. Yeshua ilikuja na Aramaic, yani mix of Hebrew and Aramaic. Aramaic ni tribe ya Arabs and Hebrew mix, kwa sababu watu bado walikuwa wamekubali maneno ya Mwenyezi Mungu hata Waarabu hiyo wakati. So tumeona aje hakuna kulalanisha. Joseph walilalanisha ndio wapate Yesu. That's why tumeambiwa until her. Until her ni kumaanisha sasa hapo Joseph ametengwa juu hakuna kenye amechangia kwa kuleta hiyo mbegu, hata kwa kuongeza sikio ama jicho venye watu wanasemanga, akuongeza until her son was born. Sasa tuangalie ni nini. Tuangalie kitabu na sasa tumeona kwanza Yesu hakuna mahali alizaliwa kwa kulalanisha. Na sasa kitabu imetukanya na Imekutukanya. Hakuna mtu anafaa kukufa juu ya dhambi ya mwingine. Na tutaangalia andiko. Na tusisahau Yesu alikuja kukufa juu ya dhambi zetu. Hebu kwanza tukimbie hiyo andiko Deuteronomy 2:16. Inasema Deuteronomy not 2. Acha nikupatie andiko. Deuteronomy ni chapter 24 verse 16. Inasema parent must not be put to death for the sins of their children, nor the children for the sins of their parents. Those deserving to die must be put to death for their own sin. Kwanza tufikishe hapo. Yesu alikuja kukufia kutoka kwa Adam, Musa, yani sins of the world. Kila mtu mwenye aliumbwa, yani aliingia huku juu alifanya Yesu, tujue Yesu hakufanya dhambi yoyote. Sasa ikikuwa alikuja kukufia maovu yetu, na sasa andiko linatuambia hakuna mtu anafaa kukufa juu ya dhambi za mwingine. Unajua Yesu alibeba hadi dhambi za Maria mwenye alimzaa, kwa sababu alikuwa na makosa ama alikuwa na dhambi. Na Yesu alikuja kutubebea dhambi zetu zote. Na andiko linasema mtoto hawezi beba dhambi za babake ama za mamake, na mamake hawezi beba dhambi za mtoto. Sasa swali ni, Yesu alibeba dhambi zetu aje? Kwani huyu Yesu ni nani? Sasa hapo ndo tunataka tujiulize. Hebu tuulize andiko, Yesu ni nani? Unajua watu wengi wanahubiri Yesu kwa hii wakati Yesu amekuja kwa mwili. Lakini wacha tuangalie maandiko venye inasema, venye inaelezea Yesu ni nani. Hebu tuingilie tuone kitabu ya Mika, Mika 5:2. Tuone Yesu alikuwa ametabiriwa atazaliwa, na atazaliwa wapi, na atakuwa mkubwa wa wapi. Tuende Mika 5:2. Ndo tutatue hizi mashida, ndo tujue Yesu wa kweli ni nani. Ndo tuangalie kama tunafuata Yesu ama tufuate. Najua tunasema tu na watu wanasema tu na mdomo wanafuata Yesu, lakini tukiangalia maandiko tujue Yesu ni nani, tutajua watu wafuati Yesu. Na sasa hii ni wakati ya rapture, watu waanze kujua maandiko na ujisomee Biblia. Ujisomee Biblia na ujisomee uelewe maandiko inasema nini. Tuanze 5, Mika 5, tuanze verse 1. Mobilize, marshal your troops. The enemy is laying siege to Jerusalem. They will strike Israel leader in the face with a rod. But you, O Bethlehem Ephrathah, are only a small village among you all the people of Israel, among all the people of Judah. Yet a ruler of Israelite, ama Israel, whose origin were in the distant past, will come from you on my behalf. Tujue huyu ni Mungu anasema, na anasema aje? A ruler of Israel atakuja on behalf of God. Kusema on behalf of God ni kusema yeye ni Mungu. Hapa inasema atakuja kuwakilisha Mungu. Venye Mungu angekuja hii duniani awakilishe, yeye atakuja awakilishe. Kwa sababu ni kuwakilisha. Kuwakilisha si kusema yeye ni yeye, ni kuwakilisha. Kama kuna mkutano ilikuwa inaendwa, mimi naweza tuma kijana yangu aende aniwakilishe. Lakini hao watu watakuwa kwa mkutano hawatasema kijana yangu ni mimi.
Sijui kama tunapatana. Na sasa wenye wanasemanga Yesu ni Mungu, Si mwana wa Mungu. Mi nasema ama andiko tutaona linasema Yesu ni mwana wa Mungu. Na ni provable kwa andiko. Na Mungu ni mkubwa kuliko Yesu. Tusikizane hapo. Hakuna equality. Lakini kwa kitu yenye wanakuja kuashiria ni the same. Yesu akisema mimi na Bwana na Baba ni same, anamaanisha authority yenye anaachilia ni authority yenye amepewa na Mungu, na hawezi leta authority contrary na yenye Mungu amepeana. Wacha tuangalie andiko. Tuone kitabu ni cha Deuteronomy. Wenye sasa wanasemanga Yesu ni Mungu, dawa yenu iko hapa. Muache kukufuru Mungu. Mungu ni mmoja tu wa kweli. Hata Yesu amesema John 17:3. Na ukitaka kurithi ufalme wa mbinguni ni ujue Mungu mmoja tu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Hao ni watu wawili. Ujue Mungu na ujue Yesu. Period. Si mambo mingi, si vituko mingi zenye mnaambiwa sijui amini, sijui okoka. Hiyo ni ujinga. Kuokoka ni wakati sasa watu wataingia jana ama watu wataingia ufalme wa mbinguni waseme, he, niliokolewa. Hiyo ndio kuokoka, lakini si ya mdomo. Sasa kama wenye wanasema Yesu ni Mungu, hebu niambie hapa ni Mungu mgani alikuja? Juu Mungu Wanaisraeli waliomba asiwahi wakujia. Asiwahi wakujia tena. Akuwe akitumana. Na Mungu akasema, tusome kitabu ni ya Deuteronomy 18, tuanze 17. Then the Lord said to me, what they have said is right. Ati Mungu akasema nami, chenye wamesema ni ukweli. Na ukisoma hapo from verse 15, ni wana wa Israeli walisema, ama tuanze 15, 18 15, ndio tuelewe story inaendelea aje. Moses continued, the Lord your God will raise up for you a prophet like me. A prophet like me inamaanisha aje? Moses ndo anaambiwa Mungu atachimbua nabii kama wewe, nabii mwenye alizaliwa na damu na amezaliwa na damu na yani kuzaliwa na damu ni kusema ni mwanaume na mwanamke wameralisha, wamezaliwa, wamefanya nini, wamezaa. Aha, hii andiko litatusaidia kutambua kuna Mesia na kuna Yesu. So tunaendelea na andiko. Like me from among your fellow Israelite. Yani atatolewa from your fellow Israel. Moses alikuwa from the tribe of Levi. Sasa the fellow Israelites anaweza kuja from Judah, anaweza kuja from Benjamin, hivyo hivyo. Tutaona alikuja wapi huyu Mesia alikuja wapi. Juu hii ni Mesia anaambiwa. Na Mesia si Yesu. Tutakuja kuangalia tofauti ya Yesu na tofauti ya Mesia. Mesia ni mtu atazaliwa na mwanaume na mwanamke wararanishe wazae. For this is what yourself requested of the Lord your God. When you assembled at Mount Sinai, you said, do not let us hear the voice of Lord our God and any more, or see the blazing fire, for we will die. Then the Lord said to me, what they have said is right. I will raise up a prophet like you from among their fellow Israel. I will put my words in his mouth. Mesia ni kuwekwa, atawekwa neno la Mungu kwa kinywa chake. Lakini Yesu tutakuja kuona Yesu ni neno la Mungu. Hakuna venye neno linaweza wekwa kwa kinywa. Yaani hakuna venye neno linaweza kuwa Ati neno ndo linajiweka kwa kinywa, kwa sababu hapa ni Mungu ataweka neno kwa kinywa cha huyo nabii mwenye atachimbuza, yani atatokezea kutoka kwa the tribe of Judah. Acha niseme, tutakuja kuona huyo ni Mesia, na huyo Mesia ndo atazaliwa kwa mama na baba akuje. Yesu hakuzaliwa kwa baba na mama, tutakuja kuona. Na hiyo neno Yesu, Yesu ni neno la Mungu, tutakuja kuona tu within no time. Na tukisema ni neno la Mungu, hilo neno la Mungu ndo litawekwa kwa Mesia. Mesia kama venye Wayahudi wanasema, tumesoma kwa vitabu Mesia hatawahi kufa, na Yesu alikuja, kuna wakati alikuja akakufa. Sasa hiyo tunaweka X, Yesu si Mesia, lakini Yesu atabaki kuwa mwana wa Mungu. Sasa wenye wanasemanga Yesu ni Mungu, Mungu aliombwa na Wanaisraeli asiwahi jitokeza. Tusikizane. Sasa aliombwa na Wanaisraeli asiwahi jitokeza, na akasikia ombi lao na akasema sitawahi jitokeza kwa watu, lakini nitachimbua mtu akuje kuniwakilisha. So Yesu si Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. That's why andiko hapa Mika inatuambia whose origin are in the distant past. Mesia origin yake si distance past, lakini mwana wa Yesu, yani sorry, mwana wa Mungu Yesu, distance yake ni uko awali. Yesu hana ati venye Matthew inatuelezea sijui these are descendants of Jesus. Hapana. Yesu hana descendants venye unaweza trace. Hawa ni watu walikuwa wanataka kutrace na wanamuitanisha na Dave, na Joseph. Na tumeona Joseph hakuna mahali alichangia kwa kuleta Yesu duniani. Joseph hakuchangia hata kuweka sikio hakuweka, kwa sababu Maria alizaa na sasa wakaanza kuendelea na mambo yao ya mapenzi wakati Yesu amezaliwa. Mariam ni chombo, msiabudu Mariam mwenye huwa anaabudu Mariam. Mariam ni chombo tu iliwekwa kuleta Yesu, kufikisha Yesu huku. Na tutaona alifikishwa aje. So tumeambiwa Yesu, whose origin and in the distant past, will come from you on my behalf. Will come from you on my behalf. Na huyo ni leader of the Israel. Yesu alikuwa leader of Israel. Na tutakuja kuona alikuwa leader of Israelite aje. Lakini wakati alikuwa anaelekea kukufa, wakati alikufa na akafufuka, wakati alikuwa anaelekea kurudi to his own glory, na tutaona hiyo glory ni gani, ndo aliwaambia watu sasa mnaweza peleka habari kwa Gentiles. Tuangalie andiko tuone Yesu alikuwa nani. John 1:1. In the beginning the Word was already existed. The Word was with God and the Word was God. Kusema the Word of God ni kusema kweli Yesu ni Mungu, juu Yesu ni Word. Na ukiangalia kuna translation in the English in basic Bible in Basic English inasema the Word was with relation with God and was God, and na kulikuwa na Mungu, lakini haijasema alikuwa Mungu. Na unaweza angalia from Greek, the first Greek ndo ili translatiwa from the Aramaic, ikatranslatiwa then ikakuja English. Then that's why nakataa Yesu si Mungu, lakini Yesu ni mwana wa Mungu. Sikia verse 2 inasema he existed in the beginning with God. Hapa kuna word ndo inaelezewa ilikuwa na Mungu. Sasa hapo kuna vitu mbili zinaelezewa hapa. Kuna neno ambalo lilikuwa hapo na Mungu. Unaona? Sasa hapo tunavunja Trinity. Juu hapa Kuna neno ambalo lilikuwako na Mungu. God created everything through him. Mungu muumba mbingu na nchi. Juu hakuna mtu mwingine anaweza fanya hivyo. Mungu muumba mbingu na nchi alitumia neno lenye lilikuwa na yeye kuumba kila kitu yenye unaona. Sijui kama tunaelewana. Na inaendelea inasema nothing was created except through him. Yaani hakuna kitu kiliumbwa bila kutumia neno. Linasema the word gave life. Hilo neno linapeana life to everything that was created. Neno lilipeana uhai kwa kila kitu yenye iliumbwa. Na hiyo uhai, ama inaendelea inasema and his life, yani maisha ya neno ilileta mwangaza kwa kila mtu. And his life brought light to everyone. The light shine in darkness, and darkness can never extinguish it. Light ilishine kwa darkness, ama hiyo mwangaza ilikuja ikawaka kwa giza, lakini giza extinguish, yani haiwezi, giza haiwezi tambua. Giza ni kusema nini? Giza kuna watu hawezi tambua kama Yesu ni mwangaza. Hebu tuone hili neno lifanya aje ndo likakuja likaingia ndani ya Mariam. Ndo tukuje tusome wakati sasa ilikuwa inatabiriwa Yesu ataletwa duniani. Aha. Tusome hivi. Yohana 1:14. Tumesoma the word was there, ilikuwa hapo, na tumesoma Mika 5:2. Yaani Yesu ana venye unaweza jipanga ati generation, ati uanze kumtrace from generation. Hapana, generation yake ni from the past. Na Yesu si Mungu, kwa sababu yeye ndo alikuwa ko na Mungu. Na kusema Yesu ni mwana wa Mungu si kusema Yesu ni Mungu. Na Yesu si binadamu, hakuzaliwa kwa ubinadamu venye tunazaliwa sisi, ati kwa kulalanisha. That's why niliwasomea andiko linasema hakuna mtu atakufa juu ya dhambi za mtu mwingine. Na wenye wanasemanga sheria ziliisha, tujue Yesu alikufa kwa dhambi zetu. Na wakati sheria ilikuwa inasema ni kuchinja, watu walikuwa wanachinja kambuzi, wanakekelea mkono hivi, wanasema makosa yao, ako kambuzi kanachinjwa. Tumeelewana? Kakichinjwa ndo wewe unasamehewa. Sasa Yesu alikuja as a sacrifice kutimiza hiyo roho, watu wasikuje waseme ati mbona saa hizi hatuchinji. Yesu alikuja as a lamb offering. Na kukuja as a lamb offering ni kusema aje watu waache kuchinja mbuzi. Yesu amekuja achinjwe kwa msalaba ndo kila kitu iishe. Hiyo mambo ya kuchinja iishe. Lakini roho ya kuchinja haiwezi kuwa imeisha juu Yesu alichinjwa, na kuchinja kwake ni kwa milele. Ama kukufa kwa Yesu ni kwa milele. Juu wakati alikuwa hapo kwa msalaba hadi saa hii tunaona matunda yake ya kukufa kwa msalaba. Hebu tuone 1:14 nasema aje. So the word became human and made his home among us. He was full of unfailing love and faithfulness, and we have seen his glory, and the glory of the Father, and the glory of Father's one and only Son. Father's one and only Son. Sasa hapo imedifferentiate na imesema Yesu hawezi kuwa sawasawa na Mungu.
Kwa sababu hapa kuna mwana na kuna baba. So tuache kuwekelea maandiko ama tuache kujitafsiria venye tunataka maandiko. Wacha turekebishwe na maandiko juu tumepotea. Na tukikubali kurekebishwa na maandiko, Mwenyezi Mungu atatubariki. Kwa sababu pale tumeona hakuna binadamu anafaa kukufa juu ya dhambi za mwingine. Sasa Yesu anakufa akiwa nani? Yesu tumeambiwa alikuwa neno, na hilo neno ndio lilifanyika mwili. Ni kama hii kitabu, ni example napeana, nifanye hii kitabu kuwa binadamu. Sasa hii kitabu ni kufanya, nimekifanya kikawa binadamu. Lakini kwa utaratibu venye binadamu anafaa afanyike, nimetumia hiyo utaratibu? Sijatumia. Kwa sababu binadamu ndo afanyike, ni mwanaume na mwanamke wararanishe, wafanye, walete binadamu. Lakini nikifanya hiki kitabu kiwe binadamu, huyo binadamu si complete kulingana na utaratibu ya kufanya binadamu venye anafaa. So Yesu kufanyika kuwa mwili, hapo hakuna ubinadamu umehusika afanyike kuwa mwili. Ni nguvu za Mwenyezi Mungu zimefanya Yesu akuwe mwili. That's why Yesu amekubalishwa kukufa juu yetu. Juu Yesu si binadamu. Yesu ni neno la Mungu lenye lilifanyika likakuja likawa mwili. Na ningependa kama uko na swali unaweza uliza hapo kwa comment. Kama umesikia kuna kitu naongea unaweza share na usubscribe. Tuendelee na andiko. Tusikie Mungu anasema Yesu ni nani. Tusiongee tu tukisema Yesu ni Mungu. Pale tuliona Mungu alisema sitawahi wakujia lakini nitakuwa natumana. Alituma mwana wake na sasa ametuma Mesia akuje akomboe dunia yote, kusikuwe na maugonjwa, kusikuwe na watu wa kukufa. Na atakomboa aje? Watu wakikubali kufuata venye Mungu alisema awali na venye Mungu aliambia Yesu akuje aseme. Juu Yesu alikuja kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, hakukuja kama Mungu, kama venye Mika imetuambia on my behalf, kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, lakini hakukuja kama Mungu. Hapo tuna break Trinity. Hakuna kitu kama Trinity. Mungu ni mmoja wa kweli. Hebu tuulize Yesu na tuone Yesu na Mungu wanapingana? Hawapingani. John tumeambiwa walikuwa pamoja na Mungu. Hiyo neno lilikuwa pamoja na Mungu. Mungu aliumba kila kitu kutumia hiyo neno. Tukuje tuangalie Mungu anatestify aje. John 3:16. Watu wengi wanapenda kusoma hiyo neno sana. Inasema aje? For this is how God loved the world, for he gave his one and only son. Na hapa tukirudi hapa John 1:14 ikimalizia inasema the glories of Father's one and only son. Hiyo neno linajirudia, kuna father na kuna son. Kuja hapa. For God, John 3:16, for this is how God loved. Loved ni kusema alipenda, si ati amependa. Alipenda. Alipenda ulimwengu. He gave his one and only son so that everyone who believes in him will not perish but will have eternal life. Mwenye ata mkubali atakufa lakini atapata uzima wa milele. Sasa najiuliza, kukubali Yesu ama kuamini Yesu ni nini? Ni hii watu wanashindana wakisema wakijigamba, ama kukubali Yesu ni nini? Yesu tujue alitumwa kwa Wanaisraeli. Wanaisraeli ndio walikuwa wamepewa the law book pale Sinai. Na sasa ni kupotea walikuwa wamepotea. Yesu alikuwa anakuja kuwarejesha, ndo akiwarejesha wakishika venye Yesu anasema wapeleke injili kwa hao watu wengine, ama wapeleke habari njema. Aha.
Wacha hapo tumeambiwa ni kupata, Mungu ndo anasema ukitaka uzima wa milele, Mungu anasema, anatestify, mwenye ataamini Yesu ataupata. Huyo ni Mungu anasema na anatestify about his son. Wacha tuangalie Yesu anatestify kupata uzima wa milele, anatestify lazima tumjue Mungu. In the same chapter, in the same book, John 17 verse 1, tuanze verse 1 pole pole tukiteremka. After saying all these things, Jesus looked up to heaven and said, Father, the hour has come. Glorify your son, glorify your son, so that he can give glory back to you. So mwenye wanashindana wakisema Bwana Yesu asifiwe, na hiyo ni binadamu anasema hivyo, hiyo ni ujinga. Wacha niite ujinga na sina apology. Juu Yesu hataki glorify, yani hautaki binadamu yeyote glorify. Na nitatumia andiko. Yesu amekataa glory belong to God, kwa sababu Yesu anaambia babake, glorify your son so that he can give glory back to you. Sasa hata hiyo glory ambayo Mwenyezi Mungu atampatia haitakaa na Yesu, ni Yesu ikimkujia airudishe tena kwa Mwenyezi Mungu. Hata Yesu ana glorify Mungu. Juu huyo tu ndo unafaa usujudie. Jina lingine. So nitakuja, tusipoteze hiyo point ya kuglorify. Yesu amekataa. Wenye saa wanasalimiana na hizo ndio salamu zimekuwa kwa Wanakristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hafai kusifiwa, tunafaa tumsifu Mwenyezi Mungu. Na unaweza jisomea John 5:41 inasema aje? Yesu ndo alikuwa anawaelezea. Tuanze 39. You search the scripture because you think they give you eternal life. But the scripture point to me, yet you refuse to come to me to receive this life. Sasa hapo maandiko ndo yanapeana uhai. Na sasa hao watu walikuwa wanaambiwa pia hiyo maandiko wako wanafuata. Sikiza. Your approval means nothing to me. Yesu hataki approval yoyote kwa binadamu. Hapo ni binadamu alikuwa anaongelea. Na hafai kusujudiwa. Yesu si Mungu asujudiwe. Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mwana wa Mungu anafaa kufanya nini? Mwana wa Mungu anafaa kuheshimiwa, kwa sababu mwana wa Mungu ni neno, na neno unafaa kuliheshimu, lakini hufai kulisujudia. Unafaa kusujudia mwenye neno, na mwenye neno ni Mungu, kwa sababu Mungu ndo mwenye neno kama Yesu, kwa sababu Mungu ni baba wa Yesu. Tuendelee na andiko. Aha. You have given me authority over everyone. Full stop. Yesu amepewa mamlaka kwa kila mtu. Hata Waislamu wa nini, wenye hata atheist, kila mtu amepewa. Hapa tuangalie, amepewa mamlaka wa kila mtu aje? Amepewa mamlaka wa kila mtu aje? Kama Yesu ni neno, si kama Yesu ni neno, Yesu ni neno. Hapo ndo amepewa mamlaka. Juu Yesu ndo aliumba mchana, yani Mungu aliumba kutumia hiyo neno mchana na usiku, kwa sababu ni tamko. Tamko, na hilo neno lilikuwa linatoka, ni Yesu alikuwa anatoka. Mungu akitamka, huyo ni Yesu alikuwa. Na akisema amepewa mamlaka ya kurule kila mtu, ni kusema hata kama wewe uamini Yesu, usiku ikifika lazima uende ukalale. Hapo umeamini. Yani umekuwa under authority of the word, which is the Son of God. Umekuwa under authority of the word, which is the Son of God. Sijui kama tunaelewana. Sasa sikiza wenye sasa atapea uzima wa milele. Tuko verse 2 na tunasoma kitabu ni John 17 verse 2. Inasema, he give eternal life to each one you have given him.
Sasa eternal life inapeanwa, Yesu anapea eternal life, si kila mtu anapea eternal life kwa wenye Mwenyezi Mungu amempatia. Na kwa wenye Mwenyezi Mungu amempatia inamaanisha aje? Ni Mwenyezi Mungu akuje akufunze sheria, usiibe, unitii, ufuate Sabato, yani hizo sheria zake zote zenye alipatia Moses. Hiyo ndo, hao ndo sasa watu wenye wako kwa sheria, hao ndo Yesu alikuwa anapatiwa na Mungu. Sasa hapo wanajua sheria ya usiibe ni hii, ni kalamu ikiwa hapa, nikiacha hapa mtu ameambiwa asiibe, asikuja aichukue. Sasa Yesu alikuja kututengeneza kwa mawazo, si hata kuchukua tu, hata kufikiria kuchukua usifikirie. Ati nikiwa na bibi ya mtu, yani nikifikiria kulala na bibi ya mtu, kama nafuata Yesu wa kweli, mwana wa Mungu, atakuwa ashani hukumu. Lakini saa hii watu wanasema wanafuata Yesu mwana wa Mungu na wanalala na mabibi za wenyewe na wanalala na niwezi, wamejaa kwa maserikali, ma corruption na bila kila vituko ya aibu. Hakuna mtu anaweza kuja kwa Yesu kama hana sheria. Angalia hapa, Yesu ndo alikuja kwa hii dunia. Sasa Yesu anakuja kwa mtu mwenye ako kwa sheria. Kwa sababu tukisema kwa sheria tunasema nini? Kama Mungu alikuwa anataka Gentiles, watu ambao hawajatahiri, wa receive Yesu just that freely, Yesu hangeenda kwa Wanaisraeli, angeenda kwa the Gentile, watu ambao hawajatahiri. Lakini Yesu alikuja akakuwa kiongozi wa Wanaisraeli ambao walikuwa wamepewa sheria zake Mwenyezi Mungu. Sijui kama tunaelewana. Na kama uko na swali unaweza uliza hapo kwa comment. Mi si pastor, nimekuja tufunzane. Na mimi sina dini, sikuambii uokoke uende Uislamu, sikuambii uokoke uende Ukristo. Lakini ukitaka kujua neno, naweza kuambia watu ambao walikuwa wanataka kujua neno la kweli walikuwa wanaitwa aje? Walikuwa wanaitwa watu wa njia. Na hiyo ni njia ya ukweli yenye Yesu alisema mimi ndio njia. Na acha niwasomee hiyo andiko isikue tena before tuingie tuone. Jesus told him, I am the way, the truth and the life. Mimi ndo njia, mimi ndo kweli na mimi ndo uhai. Sasa ukitaka kuwa kwa hiyo njia, nitakupatia andiko nikimalizia nikuambie mimi nafuata njia gani. Sifuati njia zenye mnafuata zenye zimepotea. Wengine wanaita Yesu Mungu, wengine wanaita Yesu sijui kijana wa Maria. Hiyo ni ujinga tu. Wengine wanaita Mungu, yani wanasema kuna Trinity. Hiyo ni ujinga kulingana na maandiko venye tumesoma. Wengine wanakufuru Mwenyezi Mungu wakisema ati Mungu ni mmoja kwa utatu. Sasa huyo Mungu anakaa aje? Sasa huyo ni Mungu mgani? Na Mungu ni mmoja. Yesu amesema, hebu tuangalie kurithi ufalme wa mbinguni ni nini. Na tumejua kwanza hauwezi kuja kwa Yesu kama hujui sheria. Lazima ujue sheria, Mungu akufunze sheria ndo akupatiane kwa Yesu. Yesu akutengeneze mawazo. Then ukitengeneza mawazo, Roho wa kweli akukujie. Na huyo Roho ndo Yesu alikuwa anasema, wacheni mungetaka sana niende ili niwateremshie Roho wa kweli. Kwa sababu huyo Roho wa kweli ndo atakuwa na kutawala kwa mawazo yako. Ukifikiria ati unaweza fanya kitu ambayo haiendanishi na sheria na Injili, huyo Roho wa kweli anakupea warning. Roho wa kweli alikuja na kutupea warning. Hakuwa anakuja ati tuishingi tu ati kwa roho, sijui kwa roho, ati maandiko yanataka roho. Maandiko yanataka roho aje? Roho tu ni wa kukurekebisha, kukuambia hapana, usifanye, usifanye. Kama sisi wote tunasema nyinyi mmejaa kwa makanisa, mnasema mko na roho wa kweli, mbona madhambi zinaendelea kufanyika kwa hizo makanisa zenu? Mbona mnaendelea kufanya madhambi? Nyinyi mapasta ndio mnalala na wanawake wa watu. Nyinyi mapasta ndio mmeongoza kuvunja sheria za Mwenyezi Mungu. Na tutakuja tuone Wanavunja aje? Nyinyi masheikh na maimam ndio mnaongoza kuvunja sheria za Mungu juu hampelekani na Mwenyezi Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi. Hiyo tukubaliane. Juu Mwenyezi Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi ako na utaratibu yake, na utaratibu yake ni ufuate sheria, Yesu akupeane kwa Yesu, Yesu akutengeneze mawazo, alafu uteremshiwe Roho wa kweli. Huyo Roho wa kweli ndo atakuwa na kusaidia uweze kutimiza sheria na uweze kutimiza Injili sawa sawa. Na ukifuata hizo mbili utakuwa na uhai milele, ama utapata uzima wa milele. Yesu anaendelea anasema, tumeona hauwezi kuja kwa Yesu bila sheria hapo verse 2. Bado tuko John 17:3. This is the way to have eternal life, to know you, the only true God. To know you, the only true God. To know you, the only true God. And hiyo ni kiunganishi na ufalme wa mbinguni ni huu, ama ufalme wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Na ni kiunganishi. Hapo tujue Mungu wa pekee wa kweli, hapo hakuna Mungu wawili. Na Yesu uliyemtuma. Yesu uliyemtuma. Kujua Mungu wa pekee wa kweli ni kufanya nini? Ni kujua sheria zenye Mungu alipeana hapo awali jangwani, na kujua nabii walikuwa wamepewa neno gani. Sasa ndo utajua Mungu wa pekee wa kweli. Hebu tuulize Yesu. Kuna watu wengi wamesema sheria ziliisha. Ama before tuende hapo, wacha tuone ujinga ingine. Hata mimi nilikuwa hapo kitambo, lakini ni vizuri tujisomee Bible, tuache tu kutegemea kusomewa maandiko. Hata mimi saa hii venye nakusomea na kuambia na kupee ruhusa, enda uchukue Biblia yako, uchukue, usikuwe na haraka, Biblia ni yako. Chukua kalamu kama hii, enda ukiunderline maandiko nimetaja, enda ukiyasoma na ukiunderline, kuja uiangalie pole pole tu bila haraka. Hii ni kufunzana. Mimi si pastor na sikwambia ati ukuje kwa kanisa yangu. Mimi sina kanisa. Sina kanisa. Na sikuelekezi kwa kanisa fulani, mimi sina kanisa. Lakini ningependa tujue ukweli, ukweli utukomboe. Kwa sababu we are in the rapture time, na rapture time ni ya kuokoa Yesu. Juu Yesu alikuja lakini ulimwengu haikumtambua. Hebu tuone. I brought glory to you here on earth by completing the work you gave me to do. Sasa wakati Yesu alisema yote yameisha, ni kazi yenye Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia yenye ilikuwa inahusiana na yeye, lakini hakusema sheria zimeisha. Tuendelee na andiko. Inasema verse 5 inasema, now Father, bring me glory, bring me into, niweke into the glory we shared before the world began. Yesu amesema aje? Yesu ako kwa hii mwili, hapo ni ombi anasoma, anaomba. Nirudishe kwa glory yenye nilikuwa nayo kabla ya ulimwengu kuumbwa. Sasa Yesu hapo, tukifuata Yesu wa kweli mwana wa Mungu, hatutawahi ona Yesu kwa hii mwili. Juu alirudishwa kwa glory yenye alikuwa hapo awali. Na alikuwa glory gani? Jesus is the one of God. Na alirudishwa kama neno, na hatakuja kupatikana na hii mwili tena. Utaiona Yesu, sijui wenye wanasemanga wataingiza vidole, hiyo ni uongo, na tutakuja kuona in part 2. So, kwa sababu muda tu inaendelea. So huyo ni Yesu anaongea. Na verse 6 inasema aje? I have revealed you to the one you have give me from this world. Yesu anasema nimejioneshana ama kureveal. Nide, yani Kikuyu tunasemanga kuguoleria, nideguoleria, kureveal. Sina Bible ya Kiswahili hapa juu nikirudi nyuma itakata, ningewasomea.
Nĩndeguũrĩria ama nimejireveal, nimejioneshana kwa wenye ulinipatia, wenye walikuwa kwa sheria wakamwamini Yesu. Na tutakuja kuona hiyo part 2 kama hivyo ndo inasema. Aha. They were always yours. You have given them to me and they have kept your word. Na tutakuja sasa tuunderline hapo kwa your word. Hebu kwanza tuangalie hiyo ni word gani ilikuwa inakipiwa. They have kept your word. Wacha tuangalie maandiko. Juu watu tumepotea na tunafaa turejee kwa Mwenyezi Mungu. Wakati shetani alikuja kujaribu, na sasa si Biblia yote tunaweza iamini, kwa sababu kama unaamini amini pia hii shetani alikuwa anasema hapa. Sasa si ati tutafuata kila kitu yenye iko kwa Biblia. Kuna mambo mingi yaliwekwa kwa Biblia, na sasa hiyo ndo tunafaa tuone ni gani, kwa sababu hata David kutumana Elisheba aweko, unataka kusema Mungu ndio alitumana Bathsheba aletwe ndo alale na yeye? Si Mungu, hiyo ni mambo ya David, lakini iko kwa hii Biblia. Alitumana aletewe ili alale na yeye. Hiyo si Mungu, hiyo ni David alisema hiyo maneno. Tusikize Mathayo, kitabu ni cha Mathayo 4. Tumesema to underline the word. They have kept your word. Tujue which is the word of God according to Jesus. Si according venye mnaambiwa, according to Jesus. Na hapa sijaenda vitabu zingine za huko nyuma. Nataka tuangalie Yesu kwa kutoka gospel zake na maandiko yenye yalikuwa hapo before. Juu Acts, hizo vitabu zingine zilikuja wakati Yesu ali, na kama zitaendanisha na venye Yesu alisema, tutajua hayo ni maandiko yaliwekwa na mtu kigafla, yama yaliwekwa na mtu kupoteza watu. That's why nimesimama tu kwa the gospel ama injili ya Yesu na vitabu zenye zilikuwa hapo mbeleni. Juu Yesu wakati alikuja kama mwili, akina Isaia alikuwa ameandikwa, Deuteronomy zilikuwa, Elijah ilikuwa, Mika ilikuwa. That's why nimeconcentrate hapo. Ndio tutakuja tuone hadi mwenye Yesu alikuwa anasema the forbidden one. Yesu alisema mimi nimekuja kwa jina la babangu lakini hamniamini. Lakini kutakuja mwingine atakuja kwa jina lake na ndo mtakuwa mnafuata ama mtamuamini. Na huyo sasa ndo anaaminiwa kwa kanisa za saa hizi na misikiti ya saa hizi. Tutakuja kuona in the other parts. Hii story ni refu lakini tutaelezeana, tuelimishane polepole bila haraka. Neno la Mungu halitaki haraka. Relax, usikuwe na tension. Hapana, relax. Tuone, tumesikia neno, wametimiza neno lake. Wacha tuangalie neno la Mungu ni gani. But Jesus, okay, tuangalie Matthew 4, tuanze chapter 3. During that time the devil came and said to him. Sasa hii ni maneno ya shetani. Sasa hatuwezi amini kila kitu yenye imeandikwa na Biblia. During that time, tunasoma Matthew 4:3. During that time the devil came and said to him, if you are the son of God. Hiyo ndo mdomo ya shetani anakujanga. Na tutaona part 2, part 3 tutataja venye hata alikujia Adam na Eve. Kutwist tu mambo tu. If you are the, anajua ni son of God, lakini sasa anataka kumchallenge. If you are the son of God, tell this stone to become loaves of bread. Hiyo ni challenge Yesu anawekewa. Sasa ni kiburi. Shetani ni mwenye kiburi, na ukisikia mwenye anakatana na maandiko, jua ni wa baba yake shetani, juu ni kiburi amejaza. Sikiza venye Yesu alisema. But Jesus told him, no. Akasema hapana. The scripture say, maandiko yanasema. Na hivyo hivyo ndo tunafaa kuwa tunafanya. Si shetani akikuja unaanza kumwambia shindwe shindwe, hiyo ni ujinga. Mwambie andiko linasema. Ama tukiweka maandiko hapa na tuyafuate itakuwa vizuri sana. Sikiza hapa. Maandiko yanasema. Nasikia? People do not live by bread alone, but every word that comes from the word of God. Every word that comes ni neno ambalo linatoka.
Hebu tuone neno ambalo linatoka ni neno gani Mungu alikuwa anasema, kwa sababu ni neno hapa, ni neno gani linatoka? Yaani mtu haishi kwa mkate pekee, lakini neno ambalo linatoka, kitu ambalo linatoka ni kitu kama mimi nitamke neno, ni neno linatoka kwangu. Sasa wacha tuangalie neno ambalo linatoka out kwa Mungu ni gani. Tuangalie Hesabu 12 kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7. Tupelekane tu polepole. Yesu ndo anatuelekeza kumjua. Na tukimjua Yesu wa kweli, hatutakuwa na shida ya kufafanua Yesu wenyewe kanisa ni wa kweli ama ni Yesu mkora anahubiriwa. Na ningeomba usiruke part kama hii nimekuwekea part 1. Soma, enda na hii part 1, ndo part 2 ni kuendeleza. Usiende part 2 uache part 1 juu utapotea. Juu tumeanza na introduction ya Yesu. Numbers 12. Kitabu ni cha Numbers. Numbers ama Hesabu 12 kuanzia 5 hadi 7. Hadi tufikishe 8. Hapa ni Mungu alikuwa anaashiria venye huwa anapeana neno lake. Na tusikize venye huwa anapeana neno lake. Yesu amesema ni neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mwenyezi Mungu. Mungu anapeana neno lake kiaje? Tusikie. Hapo ni complain ilikuwa ati Moses ameoa Mkusha, ikakuwa mabishano, lakini sasa Mungu alikuwa anakuja kama judge. Nimeelezea tu, unaweza anza moja, Numbers 1, unaweza jianzia hapo, lakini mimi nataka tu concentrate na hii. Mungu anapeana neno lake aje? The Lord descended in the pillar of the cloud and stood at the entrance of the tabernacle. Aaron and Miriam, he called them. They stepped forward, and the Lord said to them, now listen to what I say. Mungu ndo anasema, sikizeni venye nasema. If there were a prophet among you, kama kungekuwa na nabii katikati yenu, the Lord would reveal, I, the Lord would reveal myself in the vision. Mungu anasema kama kungekuwa na nabii katikati yenu, mimi Mungu ningekuja, ningejioneshana kwake kwa maono, na I would speak to them in dream, na nitaongea na wao kwa ndoto. Kama kuna nabii katikati yenu, mimi Mwenyezi Mungu nitajioneshana kwa maono ama kwa ndoto. Sikiza, inasema but, lakini, not with my servant Moses, lakini si Kiswahili unaweza translate, si venye ilivyo kama kwa Musa. Of all my house, he is the one I trust. Kwa nyumba yangu yote, yeye ndo, yani na trust, naamini. I speak to him face to face, clearly. Naongea na yeye face to face, clearly, not in riddles. Riddles ni kusema si kwa methali. He see the Lord as he is. Na Musa alikuwa anaona Mungu venye yako. So why are you not afraid to criticize my servant Moses? Sasa tumeambiwa aje? Kama venye tumesoma na venye tumejua, na who wrote the law books? The law books ziliandikwa na Musa. Torah iliandikwa na Musa. Sijui kama tunaelewana. Torah iliandikwa na Musa, law book iliandikwa na Musa. Tuulize Yesu, juu umetuambia ni neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu, na sasa tumejua Mungu wakiongea na Moses walikuwa wanaongea face to face, yani ni direct word. Lakini akikuja kuongea na manabii anaongea in vision na anaongea in dreams. Nabii akiletewa neno, mimi siwezi tambua hata kama tumelala na yeye, lakini kama tungekuwa na Musa, Musa akiletewa na neno na Mungu nitajua juu Musa walikuwa wanaongea face to face. Kama venye tulikuwa tumesoma hapo, Wanaisraeli hadi waliogopa juu ya venye Mungu alikuwa anakuja, wakasema hapana, imetosha. Hatutaki Mungu tukue tukimuona, Na Mungu akasema nimekubali na nitatimiza ahadi yao. So tusome andiko, tusome neno. Mathayo 5:17. Na hapo, sorry, Mathayo 5 kiasi tu. Tunamalizia hapo na hii andiko ndio tukuja tuone tuendeleze na part 2. Wenye wanasemanga Yesu alikuja kumaliza sheria. Tuangalie Mathayo 5 kuanzia 17, kuanzia 17 hadi 19. Yesu ndo anasema, do not misunderstand why I came. I did not came to abolish the law of Moses. Na the law of Moses ni yenye Mungu alikuwa anaongea direct. The law of Moses ni yenye Mungu alikuwa anaongea na Musa direct, venye tunaweza chapa story na wewe. Hivyo ndo Mungu alikuwa anachapa story na Musa akimpatia sheria. Tunaendelea. I did not come to abolish the law of Moses all. Na yani all sikukuja na sasa na kitu ingine, all the writings of the prophet. Na sasa yenye manabii walipatiwa after Musa, ama manabii wenye walipatiwa habari wakati wa Musa, Yesu hakukuja kuwaharibu. Amesema kwanza hakukuja kuharibu ya Moses direct word, juu Mungu alikuwa anaongea na Moses direct, na hiyo ndo neno ambalo shetani anapingwa nalo na Yesu alipokuwa anamjaribu. Hiyo ni mambo tu ya shetani, anakujanga tu, anajua ukweli lakini anataka kutwist, akuchallenge. Na hufai kuaccept any challenge from Satan. Hapana, mwambie andiko linasema hivi, uone kama shetani atakukaribia. Hawezi kukaribia. Shetani anaogopa neno la Mungu kama kitu kingine. Hata sijui anaogopa ukweli, kwa sababu neno la Mungu ni ukweli. Na shetani anatumianga uongo inakaa ukweli, na ndo inatumiwa saa hii na makanisa na misikiti. Okay. Juu wanasemanga sheria iliisha, wenyewe wengine wanasema tunafuata sheria lakini injili hatujui. Hivyo tu, yani vituko vituko tu. Na kupata uzima wa milele ni kufuata sheria na kufuata injili, kufuata Mungu na kufuata Yesu. Bila hizo mbili, wewe labda kuna bingu yako, ama kuna ufalme wako mbinguni umejiwekea, ama kuna kaufalme kako umejiwekea kando, hapo ndo utaingia. Acha niongee hivyo. Okay. To abolish the writing of the prophet. No, I came to accomplish their purpose. I tell you the truth, until heaven and earth disappear, not even the smallest detail of God's law will disappear until its purpose is achieved. So, if you ignore the least commandment and teach the other to do the same, you will become the least in the kingdom of heaven. But anyone who obeys God's rules and teaches them will be the greatest, will be called great in the kingdom of God. Sasa Yesu anaelezea God rule. Mwenye atafunza atakuwa mkubwa aje? Kwa sababu hakuna venye unaweza kuja kwa Yesu kama Mungu hajakufunza. Na God rule ni yenye Musa alipatiwa na manabii wenye walikuwa hapo kabla Yesu akuje kama mwili. Yesu tumeona hana generation. Sasa mwenye ana trace generation hiyo ni yako, unaweza jiwekea kwa mfuko. So tutakuja kuendeleza na part 2. Kwanza tujue Yesu ni nani. Tukikuja kuangalia mwenye Yesu alikuwa ametabiri atakuja na achukue mamlaka ama akalie kiti cha Mungu, tutakuja tuone ni nani alikalia kiti cha Mungu akageuza mambo. That's why watu wamepotea kutoka Yesu aende hadi hii wakati watu wamekuwa wakiwa wamepotea, na wenye walikuwa wanafuata ukweli walivunja vunjwa, wakauawa na wakakufa. Na tutakuja kuona ni ukweli gani walifuata ikasababisha wakufe. Shalom shalom, amani ya Mungu Baba iwe pamoja nanyi, na Mungu awabariki mkikubali kutii Sheria zake na kufuata Injili ya mwanawe Yesu. Shalom, shalom.